Tunatazama pengine kama kalenda ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa timu za taifa inaweza kuathiri maandalizi kiufundi kwa vilabu vyetu ambavyo vinashiriki ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo wa mwisho wa timu ya taifa tunacheza dhidi ya Guinea, tena tutakuwa ugenini tarehe 10 Septemba. Lakini kwa vilabu vyetu katika mzunguko wa kwanza wa michuano hiyo ni kwamba tarehe 13 michezo ndio inaanza rasmi. Kiufundi imekaaje hii Mkalaboko ukivaa nafasi ya kocha?
Hakuna mtu ambaye imekuja kalenda imekuta kalenda nyingine haipo. Michuano hii kalenda inakwenda yote ina match, kujua kuna mechi hizo. Shida inakuwa ni kama timu haina wachezaji ambao wanaweza kuisaidia mipango yao ya kimbinu kiwanjani, ndio wanaingia kwenye matatizo kama haya.
Ndio.
Sababu kuna timu inakuwa na wachezaji ambao wanawezania kwenye kikosi Fatma. Kwa hiyo inapokuja mabadiliko kama ya ratiba, una switch timu yako, unaiswitch timu yako na kutoa nafasi kwa wachezaji. Lakini hakuna ubaya mchezaji akatoka akaja. Unajua elite player, wachezaji ambao wana daraja kubwa hizi za kucheza Premier ambao tunaita train to compete, wachezaji ambao wako kiushindani. Ukija kwenye timu umfundishe kutuliza mpira, umfundishe si utapigaje shuti, ni kumuunganisha system of play. Na ndio hapa watu wanatofautisha kufundisha timu wakati wa michuano na kufundisha timu kabla ya michuano. Kumwambia mchezaji timu tunakwenda kuchezaje mechi hii hivyo. Kwa mfano mechi moja ya ligi kwenda mechi nyingine huwa haifanani approach wala haifanani training yake, namna ya kuikabili na vile mtakavyojifunza. Si mnajifunza timu ya mpinzani kadiri alivyo na nyinyi mtakavyocheza. Sasa hili sio linahitaji miezi mitatu. Maana sasa tungekuwa tuna ligi kila mechi moja baada ya miezi mitatu watu wajiandae. Kwa kiuhalisia nafikiri sio lugha ya sayansi ya mpira, ni lugha ambayo imejaa hisia tu. Kwa makochi wanaoumia ni wale ambao hawana vikosi vyenye uwiano wa wachezaji kwa ubora. Hapa ndio tunarudi sasa, kikosi ambacho kina timu wachezaji ambao wana ubora na uwiano, hili sio tatizo.
Kwa hiyo hapo Mkalaboko kuna vitu viwili vinaweza kutokea. Kuna negative na positive.
Na posti na hasara kwenye timu ambayo haikujipanga kwa faida.
Kuna faida na hasara.
Kuna faida kwa timu ambayo imejipanga kwa faida. Faida ni vipi? Kama umejiandaa katika michuano hii na wachezaji wenye ubora, hili jambo sio tatizo.
Sawa. Mzaji ambia unaonaje katika hili? Kwa sababu tunafahamu kwamba timu zimetoka pre-season, zimecheza tu michezo miwili kwenye ligi, mingine imecheza mchezo mmoja tu kwenye ligi. Bado tunatafuta ile rhythm ambayo anaizungumziaga mara kwa mara Zuberi Mkalaboko hapa. Inaweza kuwa na athari.
Yeah, ambacho timu inakosa kwa sasa itakuwa ni momentum, si ndio? Yes, kwa sababu coaches wangependa kuendelea na momentum ile ambayo tayari wamekwisha kuipata, sio? Young Africans kwa mfano tayari wamecheza mechi moja, mechi ambayo ilikuwa ugenini kule Kaitaba, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo wangependa kuendelea na hiyo momentum ambayo tayari wamekuwa nayo, si ndio?
Ndio.
So hicho peke yake ndio kinakosekana, lakini kalenda hizi za CAF na FIFA sio kwa ajili ya Tanzania peke yake. Hii ni issue ya dunia, si ndio?
Yeah.
Na Gamondi hawezi kutuambia kwamba hii imekuja kama surprise kwake. Ni kitu ambacho mnakifahamu beforehand, yaani mnakifahamu kabla hata season haijaanza, si ndio? Kwamba ligi tutacheza labda raundi mbili, si ndio? Au raundi moja. Baada ya raundi mbili kutakuwa na international break, si ndio? Tutakwenda kwenye break kwa ajili ya national team. Baada ya national team kuna michuano ya CAF Interclubs Competition. Hii vilabu wanafahamu, umeelewa? Kwa hiyo kulalamika, coaches watalalamika tu, si umeelewa? Lakini kuna gharama za wewe kuwa Young Africans, kuna gharama za wewe kuwa Simba, kuna gharama za wewe kuwa kocha wa Azam, si ndio? Hizo ni timu kubwa, si ndio? Timu kubwa maanake kuna price you have to pay, kuna gharama unapaswa kuzilipia, si ndio? Gharama ni pamoja na hizi kwamba kuna nyakati ambazo utawahitaji wachezaji wako labda tena wale bora hautakuwa nao, si ndio?
Ndio.
Na wanapaswa kurejea kwenye timu yako labda siku 2 kabla ya kwenda kwenye mechi ya Champions League. So hizi ni gharama ukiwa timu kubwa you have to pay, si ndio? Kama hizi huzitaki, nenda ukawe kocha wa Namungo, nenda ukawe kocha wa Dodoma Jiji. Dodoma Jiji hawezi kuwa na malalamiko ya hizi kalenda za CAF Interclubs.
Kwa sababu wachezaji wake wengi hawachezi timu ya taifa.
By the way, ligi unasikia? Unajua ligi itaendelea. Yaani hapa kuna international break lakini ligi itaendelea.
Itaendelea.
Sio, unaelewa? Ligi itaendelea kwa sababu kuna timu nyingi ambazo hazijatoa wachezaji kwenye national team.
Timu za taifa.
Kwa hiyo ligi itaendelea. Kwa hiyo kama unataka kuwa na wachezaji wako wakati wote, nenda ukawe kocha wa Geita, nenda ukawe kocha wa Dodoma Jiji, si ndio? Nenda ukawe kocha wa Tanzania Prisons. Wewe timu yako yote utakuwa nayo wakati wote unaotaka. Lakini as long as wewe unataka kuwa kocha wa timu inayoshindania vitu, kocha wa timu inayoshindania vikombe, manake wewe utakuwa na best players. Best players wataitwa kwenye timu zao za taifa, si ndio?
Ndio.
Hiyo ni price you have to pay. So ni wewe mwenyewe tu kuchagua yani. Umeelewa? Kwa hiyo watalalamika, lakini it is what it is.
Sawa, lakini pia mimi naona kama hawana haja ya kulalamika kwa hivi vilabu ambavyo vimetoa wachezaji wengi kwenye timu za taifa wakati huu ambapo pia vilabu vyao vinajiandaa kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu bado wanakuwa wanacheza. Unajua mimi naona kama yule kocha ambao mchezaji wake anakuwa anachukuliwa na timu ya taifa alafu anakwenda kusugua benchi kidogo, yule labda pengine alikuwa na mantiki kwamba amemchukulia mchezaji wangu lakini hatumiki kwenye timu ya taifa. Kwa nini msinge niacha naye kwenye klabu ili niendelee na maandalizi yangu ya mashindano ya kimataifa?
Hiyo liko sawa na Wilson akasema vizuri. Hao wachezaji makocha sio singlendi kwamba utakuwa unavaa muda wote. Hata singlendi wakati wa kulala mtu anavua. Si ndio bwana?
Lakini kuna wengine hawavai singlet, kwani lazima kuvaa singlet?
Kwamba ukifika wakati wa kulala unavua. Kwa hiyo wachezaji hawa sio singlendi. Kutwa umevaa, hapa wakati wa kulala singlendi unavua. Kwa hiyo hapa singlendi umevua, inaenda kufanya kazi nyingine. Utakaa lakini utaivaa utakapohitaji. Wachezaji hawa wanacheza international game kwa ajili ya mataifa yao na ipo kwenye kalenda ya FIFA. Kasema vizuri sana Wilson. Uhalisia upo, ligi zinaendelea. Ziko timu hazina wachezaji. Sasa tuulizane, kama wewe una hofu ya wachezaji wako kuondoka, mbona hofu timu zilizobaki na wachezaji wake kwamba zinajiandaa vizuri?
Kwamba
Hizi timu zilizobaki na wachezaji wake wasioitwa timu za taifa, basi zenyewe ndio zitakwenda kuchukua ubingwa, zinajiandaa vizuri. Mbona hakuna hoja hiyo? Ipo hoja kwa nini hao wamekwenda? Hapana, watu wakubali kwamba unapokuwa na hii michuano iko wazi. Na michuano hii ina gharama kwa zile timu ambazo zinashiriki michuano mingi. Na gharama yake ni kutengeneza vikosi vyenye ushindani. Sababu timu inaruhusiwa kusajili wachezaji zaidi ya 22. Hakuna timu hapa inaweza kaita wachezaji wote wa timu ya taifa kutoka klabu moja. Hakuna. Na kama ikitokea ni mara chache. Sasa uhalisia ni kwamba michuano hii wala sio kizuizi cha ubora wa timu. Ni vile ambavyo utapangilia timu yako na kucheza vizuri. Kwa sababu hii michuano haijaanza jana wala haijaanza juzi. Ni michuano ambayo ipo na duniani kote. Watu wamekuwa wakihusisha za kalenda, lakini sio kwa kuathiri timu, kwa kuangalia kwamba kwa kiasi gani timu inaweza kuondoa momentum tunaisema. Lakini momentum na yenyewe kama una wachezaji wenye ubora, si unatengeneza timu kupitia hao kuelekea michuano inayokwenda. Nafikiri eneo liko hapo. Lakini kubwa ni namna tu kama ya kutafuta huruma ambayo mimi naona haipo, na hasa kwenye hizi timu ambazo hazijatengeneza
Au ndo kwamba watu wanatuandaa kisaikolojia.
kwamba lolote likitokea,
Yaani kwamba wakishapigwa na CBE
ukipigwa na CBE umepigwa na nani, useme kwamba bwana sisi wachezaji 14 wameitwa timu za taifa. Kwanza wewe wachezaji wako kuitwa timu za taifa maana yake nini? Una timu bora, una wachezaji wenye uwezo na unakuja kuwaunganisha.
kwanza unajua kwa mfano wale CBE nafikiri athari wataipata kubwa kwa sababu unajua wale 90% kama sio 100 ya timu yao wachezaji wanatoka kwenye vilabu vya ndani. Timu ya Ethiopia ambayo tunakuja kucheza nayo hapa kesho, si ndio?
Kesho tuko nao
Yaani 98% ya ile timu inatengenezwa
ndio.
na vilabu vya ndani.
ndani. Ndio wachezaji wanatoka CBE, wanatoka wale
St George
Bahilda Kanema, St George, si ndio?
Ndio.
Yes, kwa kiasi kikubwa ile timu inatengenezwa na wachezaji wa ndani. Kwa hiyo kama
Hivyo CBE imetoa wachezaji wangapi kwenye timu ya taifa? CBE
ina wachezaji wengi, nafikiri wachezaji watano sita.
wanakwenda kucheza national team yao ya Ethiopia.
ya team, national team.
Yes.
Kwa hiyo wao angalau wana afadhali kwa sababu wachezaji wachache ukilinganisha na Young Africans ambao wametoa wachezaji 14 kwenye timu zao za taifa tofauti.
National team. Kwani wale 14 wote wa Young Africans ndio kikosi cha kwanza?
No, sasa tunaangalia namna ambavyo nani kocha Gamondi atawakosa wachezaji, kwamba CBE watawakosa watu wachezaji wao watano, lakini kwa upande wa Young Africans wachezaji 14. Kwa maana kwamba pengine kwa namna fulani
Ambao sio wote wanaanza kwenye kikosi cha kwanza, mmoja
Na sio wote wanaanza
hawaanzi, lakini hawapo kwenye klabu,
MKALABOKO, si ndio?
si ndio? Na tunafahamu kwamba kila mechi ina namna yake ya kuiendea, ya
ya kuiapproach tumesema
Okay.
kuapproach.
Kwenye wale walioondoka, wangapi ambao wanaanza kwenye, kwa sababu so far tunajua winning 11 ya Gamondi ikoje, si ndio?
kikosi ya Yanga. Ya Yanga inajulikana
Yaani kwamba Gamondi akiamka 11 yake ni ipi? Of course kikosi kina watu wengi, lakini winning 11 ya Gamondi, Jigi, Kwasi, Yule
ni ipi, lakini inajulikana kwa
Kwasi ambaye ni majeruhi.
of course majeruhi, lakini unajua ndo winning 11 ya Gamondi.
Kwamba tunajaribu kuweka
Si ndio?
Sawa.
Yes, Kwasi yule of course na yuko national team.
Kwasi yupo national team.
Yule fullback Mkongo Shadrack Boka, si ndio?
Shadrack Boka
Hapa katikati
yuko national team. Shadrack Boka sidhani. Shadrack Boka ameitwa national team.
Boka yupo. Ameitwa?
Shadrack Boka
I'm not sure, sijaangalia.
Boka.
yuko kabaki. Haya twende.
Hapa Ibra Baka, Nondo, Job wanacheza.
Pacome yupo, hajaitwa.
Yaani tuangalie sasa katika first 11 ya Gamondi ambayo tunaifahamu, wachezaji wangapi ambao wamebaki? Kabaki Pacome, kabaki Nzengeli.
Kuna Pacome, Nzengeli, Maxi,
Maxi.
Sasa Nzengeli si ndo Maxi?
Nzengeli, ngoja, Pacome, Nzengeli, Boka tunazungumza.
Ndio.
Kabaki nani huyu? Nani kabaki?
Ni watatu tu.
Wale wanaanza ambao first 11 yake kuna Pacome,
Ndio first 11 tunazungumzia, first 11
Wachezaji
Nzengeli, Boka, wachezaji watatu.
ya Gamondi. Wachezaji watatu uone kwamba ana haki, kwa sababu kama ambavyo wenyewe mmetoka kuzungumza hapo kwamba kila game kuna namna ambavyo unaiendea.
watatu wamebaki.
Sasa kukosekana kwa wachezaji takribani 8 wa kikosi cha kwanza, uone kwamba ana haki ya kuzungumza hicho.
Ya kula. Watarudi, sio wanarudi kwenye ule muda unaokubalika kikanuni.
Muda gani? Sasa
So unarudi zaidi ya saa 72 ukatrain timu yako. Hii ni
kwa sababu ukiangalia timu yetu ya taifa inacheza tarehe 10 na tuko ugenini Guinea,
sawa. Sawa.
Tunaenda Ivory Coast.
Tuenda Ivory Coast.
Ivory Coast. Sawa. Safari ya Ivory Coast mpaka Ethiopia.
Hizo ndio gharama za kuwa na timu kubwa ambayo inatoa wachezaji bora. Hizo ndio gharama.
Tuzungumze tu kwanza, tunakosa hizo saa 72 ambazo tumezizungumza.
Yaani sasa yani kwa sababu hawa wachezaji kwanza sio wapya kwa Gamondi. Yaani sio kwamba eti ni wachezaji ambao eti mnapaswa kukutana kwa mara ya kwanza mwanze kuelekezana vitu vipya.
Mkija kuelekezana vitu,
No. Hawa ni wachezaji ambao wako wamekuwa na Gamondi, wameshinda na Gamondi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo inawezekana wangekutana na Gamondi leo, mechi kesho, na still wakaenda kucheza.
wakaenda wakacheza. Kwa sababu hicho tunachokisema kwa Yanga
Kuna muda wa recovery pia.
Muda recovery upo.
ndio kitakachokuwepo kwa hiyo timu ya Ethiopia. Na wao nao watakosa watu wao. Kwa hakuna excuse.
Hakuna excuse, lakini tunaangalia idadi ya wachezaji 5 kwa 8.
Nao wale watakuja wakitaka kuleta maelezo.
Nani ambaye atapata shida zaidi?
Au una uhakika wataanza hawa hao kwa sababu kiuhalisia katika training zinazoendelea sasa hivi.
Mimi pale mwanzo nimependekeza kama hataki hiyo akawe kocha Dodoma Jiji.
Akakae.
Akawe Mecky Maxime kule, atakuwa na timu wakati wote.
Kwa sababu
Kikosi kipo wakati wote wa msimu kipo. Hakuna mtu yote anayeondoka, wote wapo.
yani tushauri TFF sasa. Maana Gamondi tushauri TFF kwa hoja yake. Washirika wetu wote wa kimataifa msiite wachezaji wao national team ili wajiandae.
Wajiandae.
Ili wajiandae.
Kwa kwani hiyo TFF ndio itakubali kuwa na wachezaji ambao wana
Si ndio kwa hoja hiyo sasa kwamba wakienda huko wakirudi hatujiandai vizuri. Kwa hiyo sisi hatufanikiwi kwa sababu tu wanashiriki michuano.
Na unakumbuka wakati TFF wanabadilisha kanuni, kwa sababu ziko nyakati ambazo unapokea striker tunapokea, yani ligi ilikuwa inapokea striker kama Ziku.
Ndio tafsiri yake.
Yani
mvunja kuni.
umeelewa? Shirikisho akabadilika kanuni kwamba angalau lazima tupate mchezaji ambaye ana uhakika wa national team call up.
Ana ubora
Ameshacheza national team na ana uhakika.
kika wa nafasi.
Umeelewa? Kwa hiyo ligi ni bora kwa sababu ya hiyo improvement ambayo tumeifanya.
Nakuelewa.
Ndio maana pale mwanzo nikasema ni price ambayo ni lazima ulipe. Unajua kuna gharama za muhimu ambazo wewe ukiwa wewe kama Fatuma unapaswa kuzilipa. Kama hizo gharama uzitaki, toka kwenye nafasi ambayo uko nayo saizi, kuwa mtu mwingine tu ambaye sio Fatuma. Hizo gharama huwezi kuzilipa.
Uchukua mchezaji ambaye acheze national team uwe naye.
Lakini kwa nini tusichukulie positive hiki ambacho amekizungumza Gamondi?
Kwa maana ya kwa namna ipi?
Yaani tuchukulie positive kwamba labda kama kuna hoja kwamba labda kama hoja yake ni ya msingi, labda
Kwamba
Ambayo ni ipi sasa?
Sasa amesema kwamba labda tuangalie ratiba kwa timu za taifa na vilabu.
yani FIFA wabadilishe ratiba, CAF wabadilishe ratiba kwa sababu ya hoja ya Gamondi, wachezaji yeye anawakosa akitaka kucheza michuano ya kimataifa.
No, not FIFA, no, not FIFA, not CAF.
Hoja yake tumeichukulia vizuri, lakini haina mashiko. Yaani hoja ni nzuri ila haina mashiko.
Yaani kwa CAF wanaweza wakaweka kidogo muda mrefu, labda kalenda ya timu za taifa, labda sasa hivi kuna mechi mpaka tarehe 10.
Kwa kutufeva wa Tanzania. Kwa hoja ya Gamondi kwa kutufeva wa Tanzania.
No, sio kutufeva tu wa Tanzania.
Au na
Yaani watoe interval labda ya wiki 2, kwa sababu
Ya kufanya nini?
ya kufanya
kalenda wanatengeneza wao wenyewe. Timu za taifa zinacheza mpaka tarehe 10, right? Alafu ile michezo mingine ya ligi inaanza tarehe 13. Labda tukani tusichukulia positive, labda Wakashauriwa hivyo alafu waka extend labda wiki mbili zikapita.
Hakuna time, yani ukiextend sasa hivi manake kuna sometimes somewhere utaumia tu. Unajua hivi vitu, yani hizi ratiba na wenyewe wanapanga kisayansi. Si ndio? Yani hawapangi tu kwa sababu wanapanga.
Wanafuata kwa kanuni, science ndio inayofanyika.
Ukiextend siku 10 sasa hizi, sometimes somewhere utaumia. Yani ile unaahirisha maumivu. Si ndio?
Ngoja, yeye Fatma ni muumini mzuri. Unajua kusema kwamba timu hazijachangamka kwa sababu ligi imesimama. Yaani watu wanakuja kuanza kama mnaanza pre-season tena. Wametoa watu muda mrefu kupumzika.
Yeah.
Unajua kutana hiyo hali.
Ipo hiyo hali ipo.
Hii timu kama ligi imesimama. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tukubali tu hizi ratiba huwa zinafinya timu zinazoshiriki michuano ya kimataifa. Zipo hivyo. Lakini kwa mtu asiyeshiriki michuano ya kimataifa, mbona tusikii watu wanalalamika kwamba jamani sisi tunashiriki michuano ya kimataifa au wenzetu wanao train huko hawajatoa hata mchezaji mmoja, watakuja kutusumbua tukirudi kwenye ligi. Mbona wazungumzi? Lakini tunazungumza kwamba inatubana kwa sababu ya ushiriki kimataifa. Ni kweli, lakini ratiba ndivyo zilivyo, zimepangwa hivyo. Na sio kwetu sisi tu. Timu yoyote ukienda Mamelodi ikiwa nacho, Wydad ikiwa nacho, sababu wachezaji wanacheza national team zao.
Yaani sijasema kwa Tanzania, mimi nazungumza general kwamba labda kuwe na muda angalau interval ya wiki mbili, pale ambapo labda timu ya taifa inacheza tarehe 10 kina kasi wiki mbili ya kalenda kwa ajili ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, mambo yanaendelea ili kuwapa nafasi pia.
2 3. Tukirudi alafu ligi zote zinasimama, tunasubiri. Tunasubiri wiki mbili ligi hiyo iishe, tusubiri wiki mbili watu warudi wacheze, tuanze tena.
Hapana, sio kwa namna hiyo.
Kwa hiyo je, labda tunaweza kutoa wazo zuri tukaeleweka.
Timu za taifa ina kalenda yao, si ndio? Na club level na kalenda yao.
Yaani kwa baada ya tarehe 10 tutoe siku 10 nyingine
Ili
10 zingine za kupumzika.
ndio twende kwenye michuano ya CAF.
angalau wiki mbili
Michuano inasimama, wadhamini wameweka fedha humo nao wanasubiri.
ili kwa sababu inawezekana Gamondi tumesikia hiki ambacho anakizungumza kwa sababu yuko hapa hapa nchini. Inawezekana pia kuna watu huko nje ya Tanzania nao pia wana hiyo hoja.
No, na mimi pale mwanzo nimeelezea. Yaani Gamondi sio wa kwanza kulalamikia ratiba
Kulalamikia ratiba.
You see?
ya FIFA na CAF.
Ndio.
Si ndio? Nisha kumsikia Pep Guardiola analalamika. Nisha kumsikia Mourinho analalamika, Jurgen Klopp analalamika.
Mourinho kashalalamika.
Kwa hiyo hatusemi Gamondi ndio wa kwanza. Coaches watalalamika tu. Yaani hakuna kocha ambaye, mimi nakwambia, hayuko kocha duniani ambaye anapenda kalenda ya FIFA. Hayupo.
Okay.
Yaani huyo kocha hayupo.
Kwa hiyo wajikaze.
Hawa makocha wanapendaga hii kalenda, hawa isiwepo.
Wajikaze. Neno lako kujikaza ndio lina maana. Na binadamu haishi nongwa.
Wajikaze. Aishi Nongwa.
Yaani binadamu alivyoumbwa haishi nongwa. Haya tunaongea sisi. Mwingine uko anatafutia nongwa. Kwa binadamu haishi nongwa.